Sekta ya utalii ilipoteza shilingi bilioni 65 wakati wa maandamano yaliyoongozwa na upinzani. Hii ni ripoti ya waziri wa utalii Penina Malonza akizungumza katika eneo la Malili, jimbo la Makueni, Jumapili wakati wa kuwalipa fidia waathiriwa wa ghadhabu za wanyamapori. Waziri huyo alisema kwamba tangu kupewa hatamu za uongozi, sekta hiyo imeongeza mapato yake kwa zaidi ya asilimia 35. Vilevile alisema kuwa kufikia sasa wizara yake imetumia zaidi ya shilingi milioni 40 kuwafidia waathiriwa na mizozo kati ya wanyamapori na binadamu. Aidha, Malonza ametaja kuwa katika bajeti ya mwaka huu serikali imetenga shilingi bilioni 1.1 kwa fidia waliosalia.
Wakati hii maandamano ilikuwa, niliweza kupoteza bilioni 65 katika utalii, na sasa mnaona vile utalii umeweza kuinuka. Kwa hivyo ningeomba Mheshimiwa Raila akaweze kuridhika na achukue nafasi yake katika opposition kama opposition leader, ili aweze kusahihisha hii serikali inapoenda vibaya. Basi mwaka huu niko na kitita cha pesa bilioni 1.1, pia nitaendelea kulipa mpaka tulipe hawa watu wote, na zaidi ni ile mpango ninayotia, ile ninayoiweka, kwa sababu tukiangalia mambo ya uhusiano wa wanyama na watu, kama hatutaangalia kiini chake ni nini, tutafanya kazi mingi ya bure na tutatumia pesa mingi na tutapoteza watu.